Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu pamoja na wewe kwa yule ambaye umeshajiunga na sisi ili tuweze kuanza session ya leo kwenye uchambuzi wa kitabu cha Waebrania sura ya 9. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao unatupa kila mtu ambaye anatazama wakati huu. Inaomba neema yako itusaidie kuyaelewa maandiko tunapoyafafanua, hata leo tunapoangalia kitabu cha Waebrania 9. Umetusaidia wakati tunafanya Waebrania 1, 2 mpaka 8, na leo tunaingia sura ya 9. Asante kwa sababu yale ambayo ulikuwa unayafunua tangu mwanzo unayaonyesha hata leo. Akili zetu zitafafanua maandiko kwa urahisi kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu akituonyesha hakika kile ambacho Kristo amefanya au lengo hasa la maandiko kuwepo. Katika jina la Yesu, kila atakayesikia hata kwa kama alivyo, lakini ataona badiliko ndani ya ufahamu wake ambalo italeta matokeo pia kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu, na mahusiano yako na yeye yatajengwa kwa kweli iliyo imara. Amen. Wow, leo tunaendelea na sura ya 9. Tumekuwa jana nimejitahidi sana kuwa hewani nikashindwa. Nilikuwa nje ya mji nikawahi, nikajitahidi kuwahi, lakini nimefika hata kufundisha WhatsApp nikawa nimeshindwa. Nilikuwa nimechoka sana, yani nimekaa kitandani usingizi ukanichukua. I was very tired. Kwa jana nilitaka pia kuwa hewani, Jumanne nilishindwa, kwa hatimaye leo ndo nimekuja kuwa live. Kwa nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakiniombea wa kuwahi saa 3 kwenda live, na kuna shughuli zingine wanazifanya, sio kazi rahisi kidogo, hasa ukijiwekea kwamba utafundisha kila siku. Kwa hiyo ni commitment ambayo ni nzito kidogo, lakini namshukuru Mungu ambaye amenitia nguvu nifanye hata sasa. Kwa kila mtu ambaye, kuna watu ambao walikuwa wananiombea na nashukuru ya kwamba na leo naendelea tena. Kwa hiyo kazi yenu ni njema sana. Asanteni kwa kuniombea. Kwa jana nilishindwa kabisa. I tried mpaka nikaanza kuconnect vitu, lakini sikuweza kabisa. Na nilifundisha kwenye siku ile nimefundisha kwenye group la WhatsApp siku ya Jumanne. Wakati nafundisha ikafika saa 2 bado sijamaliza topic ambayo nilikuwa nafundisha ambayo ni Waebrania 9, kwa sababu wa urefu wake na mambo mengi yaliyoko ndani yake. Kwa hiyo ikabidi niamue tu kujikita kufundisha WhatsApp. Kwa hiyo Facebook sikuja kabisa. Kwa hiyo kule WhatsApp tuko sura ya 9, na leo nilikuwa najibu maswali, lakini leo ninakuja kwenye sura ya 9 kwenye Facebook Live. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba utapata kitu kikubwa sana cha kujenga kama umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo. Na naamini hata leo kuna watu ambao watabarikiwa sana, wataona uhalisia wa imani walio ndani ya Kristo, lakini kama wewe sio muamini pia utafika nafasi ya kuamini kile ambacho Kristo amekifanya. Akili zako zitafunguka na utaona utimilifu wa kazi ya Kristo ikiwa halisi sana katika maisha yako. Kwa tutaanza kusoma sura ya 9 leo na kuchambua sura hiyo. Sura ya 9 tutasoma na kuchambua, na twende pamoja. Sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, Holy of Holies, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Mstari wa 6. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Mstari wa 7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala pasipo damu, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za watu hao. Niko Waebrania 9, wale wengine wanaofuatilia Waebrania 9 mstari wa 8. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambapo ndio mfano wa wakati huu ulipo sasa.
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudue. Mstari wa 10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Mstari wa 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi hata damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mstari wa 15. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa na hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano lililoamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Mstari wa 22. Na katika Torati karibu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mstari wa 23. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe na dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Mstari wa 25. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, amefunuliwa azitangue dhambi kwa na kama vile mstari 27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Nimemaliza kusoma hapo. Nilikuwa najaribu kusoma taratibu namna kitabu hiki kilivyokuwa narrated, alafu tuanze kuangalia sasa sehemu moja baada ya nyingine. Nini maana ya maneno haya yote? Tunatafsiri andiko kwa kutumia andiko, sio hisia zetu au mawazo yetu. Kila sehemu tunaposoma hatusomi kama kisiwa. Kila andiko linatakiwa kutafsiriwa kwa andiko. Hutakiwi kuruka na kwenye kichwa chako na kusema mimi nahisi hapa alikuwa na maana hii. Hapana. Tunatakiwa tuone tafsiri hiyo inapotafsiriwa na maandiko yenyewe.
Tulipotoka ni hivi, mwandishi amekuwa akifananisha mambo, vitu, viumbe, matukio mbalimbali ya Agano la Kale kwa lengo la kumfunua Kristo kwenye maandiko hayo ya Agano la Kale. Kwa ndicho alichofanya kwa kutumia malaika, akaelezea habari za Musa, akahamia kwa Yoshua, akahamia kwa Melkizedek, akaenda kwa Haruni, na sasa ameingia kwenye masuala ya usio ibada, kwenye hema ya kukutania na kwenye hekalu. Kwa tunatumia mambo hayo pia kwenye kitabu cha Waebrania kumfunua Kristo. Kumbuka Waebrania 1 inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa maana ya wazee wa Kiyahudi au Waisraeli kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, anasema mwisho wa nyakati hizi, maana yake nyakati za ujio wa Kristo, ambapo Kristo alikuja akateswa na kufa na kufuka. Kwenye nyakati hizi Mungu anajitambulisha kwa njia ya mwana aliye chapa ya nafsi yake, ambaye yeye Mungu ameweka vitu vyote ndani yake, kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Vitu kwa namna rahisi, kuna kitu ambacho mwandishi anafanya hapa kwa habari ya ufunuo wa Yesu Kristo na ufunuo wa Mungu, uhalisia wa ufunuo wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anaanza amepita tangu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kote huko tumeona akifananisha vitu, mtu, matukio ili aweze kumpata Kristo peke yake. Ndicho alichofanya kwa Yesu na malaika, akasema Yesu ni zaidi ya malaika. Ndipo alichofanya kwa Yesu ni Musa, akasema Yesu ni zaidi ya Musa. Ndicho alichosema kwa Yesu na Harun na Yoshua, akasema Yesu ni zaidi ya Yoshua. Ndivyo alivyofanya kwa Yesu na Haruni au Melkizedek, akasema Yesu ni mfano wa Melkizedek, kuhani asiye na mwanzo, asiye na baba, asiye na kuhani milele, akamfananishwa na Kristo. Ndipo alipotofautisha Haruni na Yesu Kristo, akasema ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani bora zaidi kuliko ukuhani wa Haruni. Hasa ameingia kwenye masuala ya usio ibada pale alipoanza kusema basi tukaribie kiti cha neema ili tupate kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupewa neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji yanayozungumzia hapa ni msamaha wa dhambi unaopatikana ndani ya Yesu Kristo, sio mahitaji ya vitu. Kumbuka kitabu cha Waebrania hakizungumzi mahitaji ya vitu mpaka hapo tulipofika Waebrania 9. Inazungumzia mahitaji ya msamaha wa dhambi unaotokana na kumwamini Yesu Kristo. Ndicho ambacho amesema plainly tangu kule tulipotoka. Kwa sasa tunaanza kuangalia mambo hayo yakidhihirishwa tena katika Waebrania 9. Angalia anapoanza. Basi hata agano la kwanza, kumbuka amezungumza agano la kwanza ni agano lililopatikana kwa sheria ambalo kuhani mkuu alikuwa ni Haruni. Agano ambalo tumeona halikuwa agano bora. Agano bora ni agano la Yesu Kristo, ambapo kuna sadaka iliyo bora ambayo ni sadaka ya Yesu Kristo, mwili wake mwenyewe, uhai wake mwenyewe uliotolewa kwa ajili ya msamaha wa dhambi, yenye uwezo wa kusafisha dhambi, tofauti na sadaka ya ndama, sadaka ya mbuzi, sadaka ya kondoo zilizokuwa zinatolewa kwenye agano la kale, kwenye sheria ya Musa, kwa kama Musa alivyoweka utaratibu na kanuni na taratibu za namna ya kutoa. Kwa ametuonyesha kwamba Yesu ni mjumbe aliye bora au kuhani aliye bora kwenye agano lililo bora lenye ahadi zilizo bora zaidi. Kwa hapa anaonyesha sasa ameingia kwenye hekalu. Kwa tuko kwenye hekalu hapa. Sasa ni vizuri, kuna picha nimetuma kwenye groups, hata ukisearch tabernacle au tent of meetings au hema ya kukutania utapata hiyo picha kwenye mitandao jinsi ilivyogawanyika. Ina section kadhaa. Ina ua wa nje, alafu ukiingia sasa kwenye hiyo hema ya kukutania unaingia patakatifu, alafu kuna veil, kuna mapazia ambalo linazuia mtu asiweze kuingia patakatifu patakatifu, ambapo anayeruhusiwa kuingia mara moja tu kwa mwaka ni kuhani mkuu. Kwa Haruni ndiye alikuwa wa kwanza kuingia kwa sababu ilijengwa katika ukuhani wa Haruni. Anaingia kule ili aweze kutoa sadaka kwanza kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, namba mbili kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa walikuwa akiingia kule kwanza anajitakasa yeye mwenyewe kwa kutumia ile sadaka, lakini na pili anatumia anaomba au anapeleka hiyo sadaka ili wasamehewe watu wengine. Sasa anafananisha ukuhani huo na ukuhani wa Yesu Kristo, ukionyesha jinsi ambavyo wenyewe ni bora zaidi, utendaji wake ni bora zaidi. Hata tunaambiwa huku tulipotoka kwamba Yesu yeye hakutoka katika ukoo wa Lawi au kabila la Lawi Alitoka katika kabila la Yuda. Kwa hiyo inaonyesha huu ni ukuhani wa tofauti wenye namna wenye iliyo kwenye agano lililo tofauti ambalo ni bora, wenye ahadi hizo bora zaidi, lenye matokeo bora zaidi. Kumbuka walipokuwa wakitoa dhabihu za ng'ombe na kondoo, kumbukumbu la dhambi liliendelea kuwepo kila mara. Kwa Mungu kwenye kinywa cha nabii ya Yeremia, Yeremia 31 ambayo tumesoma jana, kuna mambo ambayo tuliyaona ya muhimu sana ambayo nataka leo tuyapitie pia. Alisema kwamba Mungu amewaahidi Waisraeli ya kwamba atawaletea agano lililo jipya, agano ambalo sio kama lile ambalo aliwapa wakiwa wanatoka Misri, ambalo walilivunja kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini ataleta agano jipya. Kwenye 31 mstari 31 hadi 4 Yeremia hadi 34 Yeremia anaanza kuonyesha agano hilo linavyotenda kazi tofauti na lile la mwanzo. Kwa mwandishi wa Ibrania anasema hivi, kama lile agano lilikuwa best, kusingekuwa na haja ya kuja na agano lingine. Kwa kuja kwa agano jipya ni kwa sababu lile halikusatisfy matakwa yaliyohitajika kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Lakini hili ni bora zaidi, na ni vizuri tukalielewa hili ni bora zaidi. Maana mtu tu anasema niko agano jipya, niko agano jipya, agano jipya hili ni bora zaidi. Ubora wake ni nini? Lazima kujiuliza. Kwa nini yenyewe ni bora? Kwa nini lina nguvu kuliko hilo lingine? Kwa tuwe attentive kwa sababu itatusaidia sana sana sana. Mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Waebrania 9 mstari wa kwanza anasema hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada, kawaida au desturi za ibada, ibada ilikuwa inafanyikaje na patakatifu pake pa kidunia. Kwa lile agano lilikuwa na namna ya kufanya ibada ambayo patakatifu pake kulikuwa pa kidunia. Pa kidunia maana yake ni nyumba inayoshikika, ni majengo yaliyojengwa kwa miti, kwa dhahabu, kwa kuchimbia chini. Umeona vitu vinavyoshikika. Anasema mstari wa pili anasema maana hema ilitengenezwa. Unakumbuka hema ambayo Musa alitengeneza wakiwa jangwani, nitaelezea huku. Ile ya kwanza, ile ya kwanza pale hakuwa anamaanisha hema mbili, lakini kwenye Kiingereza kinatumia the first section. Kwa hiyo kwenye ile hema ya kukutania iliyojengwa kuna sehemu inaitwa sehemu ya kwanza, first section, ambayo inaitwa patakatifu. Ndani yake kulikuwa na kinara cha taa, kuna meza na mikate ya onyesho. Hapo ndipo panaitwa patakatifu. Kuna meza, kuna kinara cha taa na mikate ya onyesho. Sasa matumizi ya haya yote yako, matumizi yake yapo, lakini mwandishi anasema hana muda wa kuelezea kitu kimoja kimoja. Kwa na mimi sitaelezea kitu kimoja kimoja, lakini nitaandaa series ya somo ya kuelezea masuala yaliyoko ndani ya hekalu na uhusiano wa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana yale yalikuwa ni lugha ya picha. Anasema mstari wa 3, na nyuma ya pazia la pili. Hiyo pazia la pili maana yake ni nyuma ya pazia la pili, maana yake second section ambayo ni ndani. Sasa ukivuka ile pazia la pili, pazia la kwanza la kutokea kwenye ua wa nje kuingia ndani, unaingia patakatifu, unakuta pazia lingine ambapo ule unaingia makuhani wakuu, high priest, unavuka pazia lingine. Lile pazia la pili la patakatifu patakatifu, huko ndani panaitwa patakatifu patakatifu. Ndio maana anasema the second section, pazia la pili. Hapa anazungumza section ya ndani. Ile hema itwayo patakatifu patakatifu. Kwa hiyo ni mgawanyo, kuna migawanyo miwili ndani ya hiyo hema. Kwanza kuna ua wa nje, alafu kwenye ua wa nje ndani sasa kwenye hiyo sehemu ambapo pamejengewa wakaweka hema. Kwenye hiyo hema ndani kuna migawanyo miwili. Kuna patakatifu, ukiingia kwenye hema ya kwanza unaingia patakatifu, ukiingia kwenye hema ya pili unaingia patakatifu pa patakatifu, Holy of Holies. Kwa anasema ndani ya patakatifu patakatifu kuna chetezo cha dhahabu, kuna sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, kuna kopo la dhahabu lenye mana, ile mana ya Musa, kuna ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vibao vya agano. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa. Mambo yaliyopo ni nini kwenye section ya pili, patakatifu patakatifu pa patakatifu patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa na sanduku la, kunakuwa na chetezo cha dhahabu, sanduku la agano, kopo la dhahabu lenye mana ndani yake, fimbo ya Haruni iliyochipuka na vibao vya agano. Vitu vitano vilikuwa ndani. Alafu kwenye kule nje tulionyeshwa mambo gani? Tulionyeshwa mambo kwenye patakatifu kulikuwa na kinara cha taa, meza na mikate ya onyesho. Tumetajua vitu vitatu. Kule tumetajua vitano. Kwenye patakatifu kuna vitu vitatu: Kinara cha taa, Meza na mikate ya onyesho. Lakini huku tumetajua vitu vitano: sanduku la chetezo cha dhahabu, sanduku la agano, kopo la dhahabu lenye mana ndani yake, fimbo ya Haruni na vibao vya agano. Vibao vya agano maana yake zile amri kuu, amri 10. Kwa hiyo mwandishi ametaja muonekano wa hiyo hema ya kukutania. Hivyo alivyotaja roughly muonekano wa hema ya kukutania na vitu vilivyoko ndani. Hakueleza details. Ndio maana amesema kwenye mstari wa 5 na juu makerubi ya utukufu. Hapa ameongeza kitu cha sita kwenye mstari wa 5. Na juu makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi angalia anachosema, hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Haina maana hivi vitu havina maana. Mwandishi anaonyesha kwamba vina maana, lakini hapa anatoa overview, anatoa muonekano wa juu juu wa vitu vilivyokuwa ndani. Kinara cha taa kina maana yake, sanduku la agano lina maana yake, kiti cha rehema kina maana yake, makerubi kina maana yake, mana kina maana yake. Mambo yote, vitabu, vitu vyote vilivyoko kule ndani vina maana yake. Lakini anasema hivi, hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja, na mimi I reserve hivi vitu mpaka baadaye nitakavyovielezea nini maana ya kimoja kimoja. Lakini tuangalie taratibu za ibada, kwa sababu lengo lake hapa ni kutuonyesha taratibu za ibada kwenye hema ya kukutania ilivyokuwa na uhusiano na Kristo kama kuhani mkuu. Taratibu za makuhani wa Agano la Kale au makuhani wa hema iliyotengenezwa kwa mikono ina maana gani na mambo ya kiroho au mambo ya muhusuyo Kristo na waamini. Huko mpaka hapo. Kwa anaeleza hivi. Anaeleza hivi. Sasa naomba tupite kwenye baadhi ya maandiko ya Agano la Kale ili tuone anachozungumza. Haya mambo haya mambo Musa hakuyajenga hewani. Nisikilize vizuri. Musa hakuokota idea barabarani akasema, najisikia tujenge hema. Tujenge hema bwana. Kule ndani tuwe tunaingia kufanya ibada. Tuwe tunainama, tuwe tunainuka. Alafu kuhani mkuu awe Haruni. Haruni atakuwa anaingia. Unaona, hakuokota barabarani. Kuna kitu alichokiona cha kiroho akakitafsiri kwa namna ya mwili, akakijenga. Tunajuaje? Angalia Kutoka 25. Kutoka 25 mstari wa 8 na 9. Anasema hivi, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa lengo la hiyo hema kutengenezwa ilikuwa ni lugha ambayo Mungu alikuwa anazungumza ya kukaa ndani ya watu, anataka kukaa kati ya watu. Kwa akasema wamjengee hema ili apate kukaa. Je, Mungu alikaa kwenye hiyo hema? Ni swali ambalo anatakiwa uwe nalo kichwani. Mstari wa 9 anasema hivi, sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Kwa Musa alikuwa anaona maono, alafu anayatranslate kwenye vitu vinavyoshikika. Mfano wa maskani, angalia mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hiyo hivi vitu ni ramani ya vitu ambavyo ni vitu vya kiroho. Musa anavitranslate katika vitu vinavyoshikika, kuelezea taratibu za ibada, kuelezea utendaji kazi wa mambo ya kiroho kwenye mwili. Kwa hiyo kuna lugha ambayo Musa alikuwa anaonyeshwa akajengea hivyo vitu. Angalia pia kwenye Kutoka 25 mstari wa 40. Anasema, nawe angalia kwamba uvifanye kwa mfano wake vitu ulivyoonyeshwa mlimani. Musa alionyeshwa wapi? Alionyeshwa mlimani. Kwa Musa alipokuwa anakaa mlimani 40, siku 40, kuna vitu alivyokuwa anaona. Hivyo vitu alivyokuwa anaona ni vitu vya kitambo, vitu vya mbali, vitu vya kiroho. Aliposhuka akajaribu kuviweka katika namna ya kushikika. Kwa hiyo aliambiwa hivyo vitu vyote, kinara cha taa, kinara cha taa, sijui dhahabu, ile mana kwenye kopo lenye mana, kiti cha rehema, makerubi wanayofunika ile kiti cha rehema, vyote hivyo alikuwa anaviona. Alikuwa anaviona kwenye picha halisi. Ile aliyotengeneza ni imagination of what is real. Kwa hiyo kuna something real beyond that. Kwa hiyo hema hiyo haikuwa kitu halisi, ilikuwa ni picha ya kitu halisi. Sasa kuna tofauti ya kukutana na picha yangu na kukutana na mimi mwenyewe. Mimi sio picha yangu.
Picha yangu unaweza ukaivunja ila hujanivunja mimi. Picha yangu unaweza ukaikata ila hujanikata mimi. Unaweza ukaabudu picha yangu ila hujaniabudu mimi. Lakini mimi sio picha yangu. Kwa hiyo ina maana kamera ilivyonipiga picha ikanipata ninavyofanana, lakini kweli mimi sio huyo. Mimi ni huyu niliyesimama hapa ndani ambao unaniona hapa. Hata ukishika kwenye kamera yako, ukishika kwenye simu yako, huwezi kunigusa mimi, lakini kile unachokiona unajaribu unaitranslate kwenye macho yako, alafu unakipa uhalisia ya kwamba kuna mtu anaitwa Shemeji anaongea na mimi kutokea mbali. Unaona, anaongea na mimi kutokea mbali. Kwa hiyo ukikutana na hii video huwezi kusema nimekutana na Shemeji. Sasa nimekutana na picha inayomzungumzia ya Shemeji, lakini where is Shemeji? Shemeji mwenyewe yuko wapi? Ndivyo ilipokuwa kwenye hekalu, ndivyo ilipokuwa kwenye hema ya kukutania. They were not real objects. They are expression of real objects. Ni lugha za kuzungumza kitu halisi, lakini zenyewe sio vitu halisi. Ni vivuli kwa lugha nyingine. Kwa hiyo anasema kwa mambo yote aliyokuwa anaambiwa afanye ndani ilikuwa ni lugha ya picha ya kile ambacho Mungu atakafanya. Mstari wa 6 anasema hivi, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa, Waebrania 9:6, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo makuhani huingia katika hema ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Kwa makuhani wa kawaida walikuwa wanaingia kwenye hema ya kwanza, first section, section ya kwanza kwenye hema, makuhani walikuwa wanaingia ndani. Kumbuka kuna ua wa nje, alafu wakiingia ndani ya hema yenyewe kuna sehemu ya kwanza ambayo makuhani walikuwa wanakaa kule ndani. Bwana asifiwe. Itabidi uniunge na wewe. Kwa nataka uone inavyoonekana hapa. Jinsi kwa haya maelezo ninayokupa, jinsi inavyofanya kazi. Jinsi inavyofanya kazi. Angalia anaposema kwenye mstari wa 7, lakini katika hema hiyo ya pili, hema ya pili ndo patakatifu pa patakatifu. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake ya kila mwaka. Kwa kwenye hema ya pili kuhani mkuu anaingia mara moja. Wapi? Patakatifu pa patakatifu, mara moja kila mwaka. Bila damu alikuwa anaenda kufanya ibada kwa kutumia damu. Anatoa kwa ajili ya nafsi zake na dhambi za watu za kutokujua za hawa watu. Actually wengine walikuwa hawajui dhambi yao hasa ni nini. Dhambi za kutokujua za hawa watu. Mstari wa 8 anasema hivi, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudue, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Kwa mwandishi anatuonyesha ya kwamba mambo yaliyokuwa yanatendeka kwenye hema ya kukutania ni mfano au kivuli cha mambo ya usuyo wakati huu, maana yake wakati wa udhihirisho wa Kristo. Mambo yajayo, maana yake mambo yasiyokuwepo wakati huo. Ilikuwa ni lugha ya picha. Kwa Roho Mtakatifu anaonyesha ya kwamba kuingia katika patakatifu patakatifu, ndio maana kulikuwa amefungwa, ilikuwa haiko wazi. Hakuna mtu aliyekuwa ndani ya uwepo wa Mungu au aliyekuwa anakutana na Mungu. Kumbuka, lengo la kujenga hema ya kukutania ni Mungu apate mahali pa kukaa na watu. Wonderful enough, Mungu hakuwa anakaa na watu. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya Mungu kukaa na watu. Lakini Mungu alikuwa hakai na watu. Mungu alitaka maskani, alitaka sehemu ambayo ata communion, atakutana, atakuwa na fellowship na watu. Lakini matokeo yake Roho Mtakatifu kufanywa kwamba kulikuwa na kumewekwa mapazia ni kuonyesha kwamba hakukuwepo na namna ya watu kuhusiana na Mungu ilivyo sawa sawa. Ndio maana mapazia yalikuwepo. Amesema Roho Mtakatifu alikuwa anaonyesha ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Kwa nini haijadhihirishwa? Kwa sababu Kristo alikuwa hajafa. Mstari wa 11 anasema hivi, lakini Kristo akisha kuja. Lakini maana yake inaonyesha kwamba ilikuwa haijakamilika, lakini Kristo akisha kuja, aliye kubwa na kamilifu zaidi, isiyo.
Anasema, sorry kidogo mtandao ulikuwa umepotea hapo. Anasema lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema atakao kuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Kwa hema ni kubwa, kamilifu zaidi. Sorry kwa mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono. Maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kimikono. Kwa anasema angalia, ukisoma kwenye Waebrania 10, ukienda mbele Waebrania 10 mstari wa kwanza anasema hivi: basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu na huduma yake ilikuwa haijafanyika. Maana yake Yesu kufa na kufufuka. Waebrania 8 tulisoma hivi, mstari wa pili anasema hivi, mhudumu wa patakatifu ni Yesu na wa ile hema ya kweli. Kwa ile hema ya jangwani sio hema ya kweli, wala sio kamilifu, wala sio kubwa. Maana kuna hema ya kweli, hema kamilifu, hema iliyo kubwa ya mbinguni, sio ya ulimwengu, ambayo Bwana aliiweka wala si wanadamu. Kwa haikujengwa na Musa na uongozi wake, kwa sababu ya ubora wa kazi isiyo ya kimwili. Kazi ya ile ya kwenda na kuinama na kuabudu na kutoa sadaka na kuchinja ng'ombe ilikuwa ni ya kimwili, inayoelezea jambo la kiroho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilijengwa na Mungu. Kwa habari ya hekalu tunajua kwenye Marko 14:58, Marko 14:58 watu walikuwa wanamsema Yesu kwa jinsi alivyokuwa anasema kwamba anataka kujenga hekalu lililo bora zaidi, hekalu ambalo sio la mikono. Ndio maana wanasema sisi tulimsikia akisema mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono na katika siku tatu nitalijenga jingine lisifanyike kwa mikono. Kwa Yesu alikuwa anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho nyie hamkijui. Mungu hakuwa na mpango ya watu kuhisi ya kwamba uwepo wake kwenye hema ya kukutania au uwepo wako huko kwenye hekalu. Alikuwa anafundisha mfano wa hekalu kufundisha habari za Kristo. Naomba tuelewane hivyo. Mfano wa hekalu kufundisha habari za Kristo. Unajuaje hiyo? Kwa nini? Kwa sababu hekalu, mahekalu, hema ya kukutania zote ilikuwa ni lugha ya picha ya kile ambacho Mungu anakifanya ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndicho anachoonyesha hapa. Kwa tumesoma huku nyuma ya kwamba hata hekalu lenyewe sio sehemu ambayo Mungu alikuwa anakaa. Ilikuwa ni lugha ya picha ya kwamba Mungu anataka sehemu ya kidunia ambayo atakaa ndani yake, ambayo ni mwili wa mtu. Kwa ndio maana kanisa ni mwili wa Kristo, kwa sababu Kristo anakaa ndani yake, kwa sababu Mungu anakaa ndani yake kwa Roho Mtakatifu. Mimi na wewe ni mwili wa Kristo, muamini ni mwili wa Kristo. Sisi ndio maskani ya Mungu. Ni sehemu ambayo Mungu anasema ninataka kuweka maskani yangu. Sisi ndio makao ya Mungu kwa lugha rahisi. We are the dwelling place of God. Actually, we are the presence of God. Kwa hiyo mwamini ambaye anatoka anaenda kanisani anasema naenda kwenye uwepo wa Mungu, actually ni kwamba haelewi anachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu sio location ya jengo lililojengwa kwa binadamu. Uwepo wa Mungu ni matokeo ya kufa kwa kufufuka kwa Yesu Kristo ambayo imetutakasa sisi na kutufanya sisi kuwa makao ya Mungu. Kristo alipotusamehe dhambi na kutuita tuwe na ushirika kwa mauti yake, tufananishwe na yeye ili tuweze kumpokea yeye ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. This is very powerful. This is very powerful. Kwa kwenye hekalu hivi Mungu alikuwa anafundisha kitu, anasema nijengeeni mahali nitakapokaa, ili nipate kukaa kati yenu. Kwa hekalu, hema ya kukutania ilikuwa ni lugha ya picha ya a dwelling presence of God ambayo ni ya milele zaidi, ambayo ni mimi na wewe tunaoamini. Kwa kuamini ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yako, Kristo baada ya kufufuka ameenda kwa Baba kama kuhani mkuu ili sisi tupate kusamehewa dhambi kwa ajili ya damu yake. Tukisamehewa dhambi, Mungu anapata gharama. Mstari wa 12 anasema hivi, wala si kwa damu ya mbuzi na nyama. Kwa Yesu aliingia, lakini yeye hakuingia patakatifu pa kidunia, maana yake aliingia mbele ya Baba mwenyewe. Hiyo ni moja. Na aliingia mara moja tu, hakuwa anaingia kila mwaka kama watu wengine. Na akachukua ukombozi wa milele, eternal redemption. Makuhani walikuwa hawachukui ukombozi. Hallelujah. Kwa hiyo twende taratibu, naona mtandao kidogo unanisumbua leo. Kwa hiyo Tu patakatifu pa patakatifu, ambapo sio pa kidunia, ni pa milele, ni ya mbinguni. Lakini aliingia mara moja na hataingia tena, na ametoa msamaha, ametoa ukombozi wa wanadamu, eternal redemption, mara moja kwa nyakati zote. Kwa lugha rahisi, Yesu haingii tena kila mwaka kama makuhani kwa ajili ya kutafuta msamaha wa dhambi wa shemeji au msamaha wa dhambi ya mtu mwingine ambaye atakuja, au labda ya mdogo wangu au watoto wangu watakaozaliwa baadaye, au atakayeokoka kesho, atakayeamini kesho kutwa. Haingii kila siku. Oh, unasema nakuja kwa ajili ya dhambi za shemeji, na kwa sababu aliingia mara moja kwa ajili ya dhambi zetu, akapokea ukombozi wa milele. Maana yake anao. Kila anayemwamini anachukua. Kwa kazi iliyoko duniani na iliyoko kwa watu ni kupokea, nisikize vizuri, ni kupokea ukombozi wa milele uliotolewa na Yesu Kristo, uliotengenezwa na kufa na kufa kwa Yesu Kristo na kufanyika kuhani aliyeingia mbele za Baba na dhabihu kwa ajili ya makosa yetu. Alipoingia akatusafisha. Kwa yeye ameupata ukombozi wa milele. Kila aliye ajaye ndani ya Yesu Kristo anapokea msamaha bure, anapokea ukombozi wa milele ambao amefanya ndani ya Yesu Kristo. Hii ni very powerful. Ndio maana tulisoma huko nyuma kwenye Waebrania 7 mstari 27 anasema ambaye hana haja kila siku, Yesu hana haja kila siku mfano wale makuhani wakuu wengine wa kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe kisha kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Yeye haingii hivyo every time, aliingia once and forever, mara moja na milele. Hiyo ni muhimu sana. Anasema mwenyewe kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu, maana alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Mara ngapi? Moja. Kwenye Waebrania 10:10 anaeleza pia, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu. Kwa hiyo utakaso upo. Sikilize vizuri. Mwenye dhambi asichojua ni kwamba hajui kwamba utakaso upo. Kwa hiyo kinachomtesa mwenye dhambi ni kutokujua msamaha wa dhambi, nisipokujua kwamba utakaso tayari upo. Utakaso ni kitu cha kupokea, ni kusema napokea alichokifanya Yesu Kristo, kwa sababu tayari ipo mara moja. Yesu haendi mbele za Baba kila siku kusema huyu, it is done once forever. Mstari wa 13 Waebrania 9. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu utakasa na kusafisha mwili. Waebrania 10:4 anasema hivi, haiwezekani damu ya mafahali kuondoa dhambi. Ilikuwa ni ishara ya kusafisha vitu vya kimwili, lakini ndani yake ilikuwa haiwezi kumsafisha mtu mpaka dhamira yake. Haiwezi kuondoa kabisa dhambi. Ndicho ambacho imeandikwa. Yesu alifanya kitu ambacho dhabihu ya ng'ombe ilikuwa haiwezi kufanya. Waebrania 10:4 anasema haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ilikuwa inaleta, mtu alikuwa anaondoka akijua amesamehewa dhambi, lakini bado lilikuwepo kumbukumbu la dhambi, kwa sababu quality ya mbuzi, quality ya fahali, quality ya chochote kinachoweza kutolewa Yesu Kristo haimeet requirement, kwa sababu ilikuwa ni lugha ya picha. Requirement ilikuwa ziko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ni sadaka ya milele, sadaka isiyo na mawaa, sadaka takatifu, sadaka iliyo safi. Yesu Kristo. Kwa utakaso unapatikana ndani ya Kristo ni zaidi ya mbuzi, mafahali, majivu ya ndama, kwa sababu yenyewe sio inasafisha mpaka ndani. Mstari wa 15. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, tuko nyuma, ili jipya kisha kufanyika, maana kwa kufa kwake, kwa kuukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa kwa makosa ya udhaifu wake, udhaifu wa kutoondoa makosa. Sikiliza, walikuwa wakipeleka mbuzi, kondoo, mafahali, ilikuwa haiondoi dhambi. Kwa hiyo kulikuwa na makosa kwenye agano la kwanza. Makosa yake ni udhaifu wa hilo agano. Ndio maana ili liweze kusafisha dhambi kabisa. Kuna tofauti ya kufunika dhambi na kusafisha dhambi. Agano la kwanza lilikuwa linafunika dhambi, kwa ni kama vile kupotezea kwamba nimesamehewa mwaka huu, lakini mwakani kumbukumbu inarudi, ipo dhambi yako inakaa. Kwa haikuweza kusafisha, lakini kwa sababu Kristo amekuja na agano lililo bora zaidi.
Yaani tena nimefika.
Kwa hiyo ili Agano hili liyo na nguvu, inatakiwa yule aliyelifanya afe, ambaye ni Kristo. Mstari wa 17 ndio unasema hivyo. Kwa sababu mstari wa 18, kwa hiyo hata lile la kwanza tu ambalo Musa alileta kwa sheria alikuanzwa pasipo na damu, hilo la sheria ya Musa. Angalia kwenye Mambo ya Walawi 16. Anasema kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kunyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki kwenye ile hema. Upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema atanyunyiza ile damu kwa kidole chake mara 7. Mstari wa 15, kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, huyo mbuzi kwa ajili ya watu ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, na kuileta damu yake ndani ya pazia. Na kwa damu hiyo atafanya vile kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Mstari wa 16, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu, na kwa sababu mambo machafu ya wana wa Israeli, kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli, kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Kwa hata ile la kwanza lilikuwa na demand damu pia. Kwa anasema ilikuwa lazima mnyama afe. Kwa Yesu alikuwa ni zaidi ya kondoo. Sasa tukiendelea kwenye Waebrania 9 mstari wa 19 anasema hivi, maana kila amri iliyokwisha kunena na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Kwa hiyo tumeona pia kwenye Mambo ya Walawi 16 18 hadi 18 hadi 16. Akisema hii ni damu ya agano mlioamriwa. Kwa kila agano litakiwa damu imwagike. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada vilivyokuwa ndani ya hema alivinyunyiza damu vivyo hivyo. Mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Katika Torati vitu vyote vilikuwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo anaonyesha agano la kwanza lilirequire damu. Ilikuwa ni lugha ya picha pia. Agano la pili lilikuwa ya damu. Damu hiyo tunajua ni Yesu Kristo. Kwa alinukuu hii haya maneno aliyosema kwenye Waebrania 19 mstari wa 20 hadi 22, alitoa kwenye Kumbukumbu la Kutoka 24 6 hadi 8, ambaye anasema Musa akakitoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akaitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, haya yote aliyoyanena Bwana tutatenda, nasi tutatii. Hiyo ndo agano la kwanza ambapo binadamu Wayahudi walipokea. Musa akatoa ile damu akanyunyuzia watu, akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya. Kwa agano la kwanza lilikuwa ni hili, lilikuwepo damu lililokuwa limenyunyizwa juu ya zile ahadi, zile amri ambao walisema yote tutatii, jambo ambalo kwenye Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34 Nabii Yeremia anatabiri ya kwamba Mungu alitoa agano lakini hawakutii. Agano ambalo Mungu alitoa na hawakutii ni hili la sheria, ambao alisema yote aliyosema Mungu tutatii, wakaishia kuvunja. Kwa Yesu alinukuu maneno haya akiwa anazungumza akiwa na divai kabla ya kufa kwake. Mathayo 26 27 hadi 28. Mathayo 26 27 hadi 28 anasema akakitoa kikombe. Kwa Yesu alidemonstrate kilichofanywa na Musa pia. Kwa alikuwa anazungumza mauti yake tena, sio mauti ya mbuzi, fahali au ng'ombe. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Akawanyunyiza watu, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa Yesu anasema hivi, hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, akiwa ameshika kikombe chenye divai ndani yake. Kwa ile divai na kikombe alikuwa anashika ilikuwa ni ishara au ni lugha ambayo anazungumza maneno aliyokuwa anatumia Musa ya kusema I will die, na kila atakayeniamini, ndio maana kukinywa kikombe atasamehewa dhambi. Ndicho anachomaanisha, atapata ondoleo la dhambi. Kumbe kule kulikuwa na kufunika dhambi, sio ondoleo kwa wanyama, lakini Yesu anatabiri kabla ya kufa kwake kwenye kitabu cha Mathayo 26 ya kwamba wakinywe hicho kikombe, maana yake waamini ya kwamba yeye anatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Anasema nyweni yote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano Kwa Agano Jipya Yesu alikuwa anatabiri namna hiyo. Na maana ya damu sio kimiminika kama nilivyoambia kule mwanzo, ilikuwa ni maisha yake, uhai wake, kutolewa kwa maisha ya mtu, yaani kufa kwake. Ndicho ambacho tunaona kwenye Mambo ya Walawi 17. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 anasema hivi, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Unaona eh? Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa anasema kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu. Kwa neno damu pale, hii ni damu yangu, anasema huu ni uhai wangu unaotolewa. Ukielewa hivi, hutaanza kumwaga damu ya Yesu barabarani, kwa sababu najua ni maisha yanazungumzwa pale, kufa kwake. Maana yake Yesu angekufa hata bila kuchoma misumari, maadamu amekufa, uhai wake ulikuwa ni wa muhimu sana kuliko kutiririka kwa damu. Kuna watu wengine ifika mahali anauliza maswali, hivi damu iliyotoka ni iliyotoka kichwani au iliyotoka kwenye ubavu au iliyotoka kwenye miguu au mikono? Hiyo ni foolish question kama hujasoma Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Ya kwamba it was not, sio location ya damu inapotoka, sio ya kichwani, sio ya ubavuni, sio ya wengine wanasema ile maji ndio inayotakasa, sio inachomaanisha hiyo. Sio ya ubavuni, sio ya kichwani, sio ya mkononi, sio ya usoni, sio ya popote. Ilikuwa ni wholeness of Christ, Kristo akiwa kamili, kufa kwake. Ndio maana anachosema inyweni damu hii. Akachukua mkate akasema huu ni mwili wangu. Umeona? Kwa it is not a part, it is his life. Sehemu nyingine anasema ni maisha yake, maisha yake. Kwa hizo tumeona hicho ndivyo ambavyo tunatakiwa tuone mpaka sasa hivi. Kwenye Wakorinto wa kwanza 10, nataka tusome Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 11, nisome nieleze baadhi ya mambo hapa. Wakorinto wa kwanza 10:11 anasema hivi, basi mambo hayo yaliyopata wao kwa jinsi ya mifano. Kwa mambo yaliyokuwa yanatokea jangwani kwa Wayahudi, kufa kwao, kutokufa kwao ni lugha ya mfano. Yaliyopata kwa jinsi ya mfano yakaandikwa ili kutuonya sisi, kutufundisha hasara za kutokumwamini Mungu na faida za kumwamini Mungu. Tunaofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Miisho ya zamani hizi nimeeleza maana ya miisho ya zamani hizi, maana yake ni zamani za kuja kwa Yesu Kristo. Kwa kila tunapoangalia mifano hii tunajifunza kwa namna ya Kristo mambo yaliyofanyika kwenye Agano la Kale na tafsiri yake ndani ya Kristo. Kwa hiyo aliposema afanye hivyo kwa nakala za mambo ya mbinguni, kwenye hiyo Kutoka 24 Musa na 25, Musa anapoambiwa afanye kama vitu anavyoviona. Habari za hema ya kukutania, nenda kaangalia kuanzia Kutoka 24 hadi 27. Mambo aliyokuwa anayaona ni lugha ya picha. Angalia, anasema kwenye mstari wa 25 anasema hivi, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawa sawa na hayo yote nitakuonyesha mfano wa maskani na mambo na mfano wa vyombo vyote, ndivyo nitakavyovifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha. Kwenye Kutoka 25 anasema hivi, Kutoka 25:40 anasema hivi, 25:40. Nawe angalia kwamba uvifanye kwa mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kwa sababu unaona mfano wa vitu vilivyoonyeshwa mlimani. Sasa angalia sasa mwandishi wa Waebrania anaendelea kwenye mstari wa 25 kuonyesha sasa mambo ya mifano na kuendelea kuflow. Mstari wa 24 anasema hivi, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanywa kwa mikono. Kwa Mungu Kristo hakuingia hekaluni, Kristo hakuingia kwenye hema ya kukutania. Ndio mfano wa patakatifu halisi. Aliingia kwenye patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa. Hapo ndo patakatifu alipoingia Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya picha ya mbinguni. Aonekane sasa usoni kwa Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu peke yake ndiye alienda usoni pa Mungu. Makuhani walikuwa wanafanyia utaratibu lugha ya picha. There has never been something real, real there. Kwa Yesu ndiye aliyeingia kwenye patakatifu halisi. Ile ambayo Musa aliona mbinguni ndio Yesu aliyoingia. Narudia tena, ile ambayo Musa aliingia mbinguni, aliiona mbinguni, akatengeneza makuhani wakaingia duniani, ndio Mungu aliingia hiyo ya mbinguni. Ndio Yesu aliingia hiyo ya mbinguni. Aliingia na sadaka ya damu yake. Aliingia na udhihirisho wa uhai wake uliotolewa kwa ajili yetu. Aliingia patakatifu penyewe, sio kopi, sio nakala, sio mfano. Mstari wa 25, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, tumeshaelezea hivi, Kama vile kuhani mkuu aingiapo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Yesu yake. Mstari wa 26, kama ni hivyo ingalimpasa Yesu kuteswa mara nyingi tangu msingi wa ulimwengu. Maana yake itakiwa Yesu afe kila siku, afe kila siku kwa ajili ya dhambi za kesho Yesu anakufa, lakini alifanya mara moja tu. Katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kwa angekuwa anafanya kama wale makuhani wa zamani, basi angekuwa anakufa kila mara. Kila mwaka Yesu anakufa kwa kila dhambi. Lakini alitolewa mara moja, akafanya kazi yake, alimaliza. Ndio maana inaitwa kazi kamilifu ya Kristo. The finished work of Christ. The complete work of Christ. Sio kazi ya kuungaunga, sio kazi ya kila mwaka. Ndio maana kwenye Waebrania 1:3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, mng'ao wa utukufu wake ya Mungu na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Maana yake Yesu alimaliza mara moja na akaketi kama aliyemaliza. Nisikize vizuri. Ndio maana inaitwa Sabato. Ndio maana inaitwa raha. Ndio maana inaitwa pumziko la Mungu. Kwa lugha rahisi ni kazi iliyofanyika mara moja, once, na Mungu hana tena kazi ya ukombozi. Kazi ya ukombozi ni kazi settled. Ndio maana mwanadamu ambaye hatakombolewa ni kwa sababu amekataa kupokea. Sio kwa nini? Kwa sababu hatusubiri tena kazi ya ukombozi ifanyika. Ishafanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kristo ametimiza yote. Bwana asifiwe. Ndio tulisoma kwenye Waebrania 10:10. Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu. Tulisoma na pia kwenye Waebrania 7:27 kule juu. Alifanya mara moja tu alipojitoa nafsi yake. Kwa hii ni endorsement ya maelezo ya hapo juu. Anasema hivi, kwa vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika, mstari wa 28, Kristo naye akiisha kuwekwa kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi. Watu wengi hawa ni watu wanaomwamini. Akatokea mara ya pili, maana yake baada ya kufufuka, pasipo dhambi. Kwa alifia dhambi mara moja, alipofufuka akatokea asiye na dhambi. Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Wanamtazamia kwa wokovu hapa ni watu wanaoamini. Warumi 6:7 inasema hivi, 6:7 hadi 10 anasema hivi, Warumi 6:7 mstari wa 10. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, Yesu huyu. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, sisi tulikuwa ndani yake, tuamini ya kwamba tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufuka katika wafu hafi tena, maana yake hana dhambi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Maana yake Yesu alipofufuka akafuka mara moja kwa ajili, na sasa amwishia Mungu. Inatufundisha kwamba sisi kwa sababu tulikuwa ndani yake na sasa tuko ndani yake, alikufa mara moja kwa ajili ya dhambi, akafufuka akiwa na asiye na dhambi. Ndio maana mtu anayemwamini Yesu Kristo na yuko ndani yake anaitwa mwenye haki, anaitwa mtakatifu wa Mungu, kwa sababu Kristo aliyefufuka anakaa ndani yake, ametakaswa, kwa sababu kila Mungu akikutazama anamuona Kristo aliyeko ndani yake. Kwa hayo, hapo ndo mwisho wa Waebrania 9 mstari wa 28. Ambapo ndo mwisho. Kwa sura ya 9 imeisha kwa leo. Poleni, mtandao ulikuwa unasumbua leo kidogo. Wewe tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye alikuwa anasikia session hii na wale ambao watafuatilia baadaye. Naomba neema yako iwasaidie kuelewa mambo haya mazito na matamu yanayohusu habari za ukombozi wetu. Tunaomba asitazame tu mfano na kuchukulia kama mfano, lakini aone tafsiri ya mfano huo ambao ni ndani ya Kristo, kwamba Kristo yeye alitolewa sadaka isiyo na mauti, akafufuka akiwa mwenye haki, kama tunavyosema katika Waebrania Warumi 4:25 kwamba yeye alitolewa kwa sababu ya yetu na akafufuka kwa sababu ya haki yetu. Kwa sisi tumesimama upande wa na